Ni kweli kuna mwanafunzi wa Sauti University, ni mwanamume huyu wa miaka 20, kati ya 20 na 24, kwa jina anaitwa Moses Mashaka, ni Msukuma. Okay, right. Kwa hiyo huyu mwanafunzi ni wa digrii ya ualimu mwaka wa pili. Inasemekana kwamba amepanga uraiani huko, na jana kulikuwa na mechi UEFA hii Madrid na Real Madrid na hawa Liverpool. Kwa hiyo alivyobeti aliweka hela, hatujajua ni shilingi ngapi, tunaendelea kufuatilia kujua ukweli. Ile hela imeliwa, ndio inaonekana kuchukua maamuzi ya kujinyonga. Taarifa polisi tumepata leo saa 6 mchana na baba mwenye nyumba ambako huyo kijana amepanga, na mwili umechukuliwa kuhifadhiwa chumba cha maiti hospitali ya Taifa.
Kamanda, mmekuwa mkitoa tahadhari gani hasa kwa vijana kuhusiana na hii michezo ya kubeti?
Naam. Kubeti ni mchezo ulioruhusiwa kisheria, umeruhusiwa kisheria, lakini hii tahadhari si swala la tahadhari sasa, ni swala la kwenda kuelimisha hao watu, hasa wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi anasoma huku hela anapata kutoka kwa mzazi. Fedha ile ndio yeye anaitumia kwa ajili ya kufanya mambo ya kijinga. Maanake mimi naweza nikaita ni ujinga kwa mwanafunzi. Kwa yule ambaye zimemjaa hizo hela akaenda akacheza zikaliwa, hiyo yeye atajua yeye mwenyewe. Lakini kwa wanafunzi ni ujinga, kwa sababu fedha inatoka kwa mzazi ambaye yeye anapasa ahakikishe kwamba anaitumia vilivyo na vile ilivyolengewa na si anavyotaka yeye. Badala yake wanawatia hasara wazazi. Kwa hali hii ni kwamba kuna haja ya kufika sisi polisi sasa, kwa kama polisi jamii, tuingie mle kwenye mashule tupate na kutoa elimu kwa hawa wanafunzi kwa haya matukio ambayo kama haya yanayotokea.